Wawasalimu, na baada ya kuwasalimu watawakabidhisha kila mtu na mzigo wake wa futari. Na kwa bahati Bwana Jitihada tulimwagiza atoe kuponi zile kwa kila ambaye ameruzukiwa kupata sadaka hii. Maamuzi ya nani apewe ni ya huku huku, yani, lakini idadi ndio hiyo ambayo ilokuwepo. Kwa hivyo naomba kabla hatujatoa sadaka nitawakaribisha wahisani Rahma na Mariam ili wawasalimu, na baada ya hapo basi waendelee na utaratibu wa kugawa iftari. Kila mtu aliyopata karatasi yake atapata mzigo wake, kwa sababu mzigo umekuja na kwa idadi ile ya karatasi. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye amekuja ni karatasi chake atarudi mikono mitupu. Na amenidokeza Rahma kwamba ana vikoi viwili vitatu. Nimemwambia utaangalia wazee wako ambao wataka jioni kidogo wapumzike nani kwa kuvaa kikoi, basi wewe utaamua mwenyewe nani. Kwa hivyo atakayebahatika kwa mjukuu wake huyu basi ataondoka na tari na kikoi chake cha kwenda kupumzikia jioni. Ndugu zangu, kutoa ni moyo, sio utajiri. Basi tuwapokelee kwa hicho kidogo ambacho wamekuja nacho. Tuwaambie pia na ndugu zetu wengine nani Mataya hapa kwamba huyu mjukuu wetu akuja nacho ndio hiki tumekipokea, tusimtilie unyonge wala tusitie unyonge kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini mimi sikupata. Kwa ambao hawakupata bahati ya kupa kuponi kuja hapa, waambie waombe tu dua, Mungu awajalie safari nyingine wawe na kikubwa zaidi ili waweze kupata watu wengi zaidi. Lakini tusiwatie unyonge na tuwaombee madua mazuri ili safari nyingine sio futari tuwataka tuletee magunia ya nani ya mchele na magunia ya unga hata nje ya Ramadhani ili kwa hivyo basi baada ya kusema hayo sasa ni pamoja na Mariam ili waje hapa wawasalimie, alafu waweke jukumu hili la kuwakabidhi futari kila mtu na ya kwake. Rahma na Mariam, tafadhali.
Morning. Umechelewa eh? Tuombeni msamaha kama tuna haya kweli.
Ni mipango ya Mungu.
Mi sina maneno mengi ya kuongea na nataka tu kuwashukuru, tunawapenda na tunaamua tu tuje tuwaone. Tuombeni mtupe dua zenu, muendelee kutuombea. Tunashirikiana sana na baba, chochote tutakachopata tutawakumbuka mama zetu, baba zetu, tuombeeni. Hapo tuna vikoi vinane tu, kwa hiyo vya babu zetu ambao yani watakuwa wamebahatika, wengine inshallah siku nyingine.
Naam,
Tunawapenda tu.
shukrani.
Amoni, tunashukuru kwa kufika na kukusubiri pia. Tunawapenda sana, tunaomba mpokee ambacho tumekileta, na vile vile tunamshukuru na baba hapa, maana yeye ndo anatuleta kwa juu, bila tusingeweza kufika.
Si ndo anayejua. Bismillah.
Wote babu zako watamchagua.
Babu. Asante, marhaba. Tutafunikwa kama tulivyofunikwa.
Mzee Kizenga, salama kwako. Mzee Kizenga yuko hapa nyuma. Mataya.
Watoto wanakwenda kupata hijabu na suna, mama.